Ulemavu mimi sikuomba,
Ila imetokea,
uumbaji wake hauna makosa.
Ila imetokea,
Kuwa mlemavu mimi sikuomba,
ila imetokea,
uumbaji wake hauna makosa.
Ila imetokea.
Tunavyowaona watoto wenyewe hawa wenye ulemavu tunakaa nao hapa wanatofautiana. Hata wale tunaosema ulemavu wa akili, lakini ukiwatazama ulemavu wa akili wa huyu tofauti na yule, ukimwangalia huyu wa viungo tofauti na yule. Kuna aina ngapi za ulemavu?
Sasa hapa napo kwenye aina za ulemavu kidogo wataalamu kila mmoja anaeleza namna ambavyo anaeleza, lakini labda tueleze tu kwa ujumla watu waweze kufahamu hizi aina za ulemavu ambazo tunakutana nazo, lakini pia kwenye jamii zipo na watu wanaziona. Tupate elimu kidogo kuhusiana na jambo hili kwamba ulemavu, kuna ulemavu wa viungo ambapo tunasema mtu anawezekana kiungo chake kimoja katika mwili kinakuwa na hitilafu, akiwezi kufanya kazi sawa na mwingine ambaye hana tatizo hilo. Inawezekana ikawa ulemavu wa mkono au ulemavu wa mguu. Lakini hapo hapo kwenye viungo pia kuna ulemavu wa masikio, mtu anashindwa pengine kusikia sauti katika level fulani au katika aina fulani. Hapo hapo pia ulemavu wa macho, mtu anashindwa pengine kuona, inawezekana akashindwa kuona mbali, akashindwa kuona karibu, au akashindwa kuona kabisa, ipo hivyo. Lakini pia kuna ulemavu wa kitu wanaita ulemavu wa ngozi. Lakini sambamba na hivyo kuna ulemavu wa tunasema maendeleo au matatizo yanayoathiri ukuaji. Hii sasa yenyewe ni katika swala la ukuaji, unakuta mtoto anakuwa lakini afuati zile hatua za ukuaji, pengine anaruka hatua moja, hatua mbili au hatua tatu. Zile hatua za ukuaji za mtoto za kawaida haziendi katika ule mtiririko ambao tunautegemea. Lakini sivyo, kuna ulemavu wa akili. Sasa hapo kwenye akili na kwenyewe ndani yake humo kuna kuwa na aina nyingi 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 nyingi. Kwa mfano kuna kuwa na wale Down syndrome tunaita, kuna kuwa na wale tunaita cerebral palsy au kwa Kiswahili kupooza, tunaita namna hiyo. Na wenyewe nao pia kutegemea na hiyo aina ya tatizo alilokuwa nalo linaweza likaathiri upande wa akili kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo kusema kwamba kuna aina 5 au kuna aina 6 au kuna aina 7, bado hapo kidogo wataalamu wanajaribu kuchambua na kuainisha, lakini tunaweza tukazibainisha kwa namna ya peke peke, kwa namna ya moja moja na kuelezea namna ambazo zinaweza zikasababishwa au zikatokea. Lakini kusema aina 10, 7, 8, 9 bado hapo wataalamu wanajaribu kulichakata jambo hilo na kulichambua. Lakini aina ziko kwa ujumla hizo aina za ulemavu wa viungo. Kwenye viungo hapo tutachambua viungo, inawezekana macho, inawezekana mguu, inawezekana mkono, lakini kuna ulemavu wa akili, inawezekana ulemavu wa masikio, ulemavu wa ngozi, hivyo.
Kuna neno moja nikatisha umesema hapa cerebral palsy, maana yake ndio mtindio wa ubongo.
Asante sana. Sasa hiyo tunaposema cerebral palsy ni kupooza. Tunaita ni kupooza. Sasa kwenye kupooza kunaweza kukasababisha mtoto au mtu akawa na akapata mtindio wa ubongo. Sababu kwenye kupooza inapelekea baadhi ya viungo fulani vya mwili vikashindwa kufanya kazi vizuri ipasavyo. Kwa hivyo inawezekana kiungo ambacho kimekumbwa na jambo hilo inawezekana ikawa ni sehemu fulani ya akili. Hivyo maana yake sasa huyo moja kwa moja atakuja atapata tatizo katika uwezo wake wa akili wa kuweza kubaini na kuchambua mambo. Kwa hivyo cerebral palsy ambayo nimesema hivyo ni tunaweza kuitafsiri kama kupooza kwa namna moja au namna nyingine, ambapo sasa inaweza ikapelekea matatizo tofauti tofauti. Kupooza huko kunaweza kusababisha mtu akawa na ulemavu wa viungo hapo hapo, inaweza kusababisha ulemavu wa akili hapo hapo. Itategemea katika kupooza kule sehemu ipi imeathirika zaidi ya mwili. Asante sana.
Asante sana. Kile msikilizaji wetu na mtazamaji wetu ameona na ameweza kupata mahali. Sasa mimi nina kitu kimoja cha pekee sana ambacho watu wote nafikiri wanajua.
Ndio
Wakati wazazi na jamii inawanyanyapaa hawa watoto.
Ndio.
Hata wazazi wanathubutu kuficha, kama tulivyosema mwanzo kwamba ni mkosi, ni balaa kupata mtoto huyu amerogwa au laana ya Mungu, wanawaficha.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao wana imani kinyume na hii kwamba hawa watoto hawa wana baraka, wana neema, wanaweza wakafanya makubwa kwa maisha ya watu. Hawa ndio hao ambao inatokea tatizo. Manake sisi wenye vituo watoto wenye ulemavu tunaishi kwa wasiwasi kweli, kwa sababu watoto hao wanatekwa, watoto hawa wanatoroshwa, wanaibiwa, na wanapoibia wanasema wanaenda kufanya kafara, halafu wanakuwa matajiri waliokuwa maskini, na wengine wanapata madaraka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio kitu kimevuma hata sasa hivi tunavyosema, kuna watu wanatekwa, lakini unasikia kwa imani hizo, na hasa mtoto mlemavu viungo vyake vinaweza vikaleta baraka, vikaleta utajiri, vikaleta madaraka. Hii nayo ni kweli.
Moja kwa moja niseme kwamba si kweli, lakini pia ni imani potofu kudhani kwamba kiungo cha mtoto mwenye ulemavu kinaweza kikakuletea utajiri au kinaweza kikakuletea madaraka makubwa au nafasi fulani katika jamii. Ni dhana potofu na ni dhana ambayo kwa kweli kwa namna moja au nyingine haipaswi kabisa kusikilizwa wala haipaswi kabisa kutazamwa. Masuala ya utajiri, masuala ya uongozi, hayo ni masuala ambayo pengine yanaweza yakasababishwa au mtu anaweza akapata uongozi kwa namna moja au namna nyingine, kwa namna ambavyo yeye ameishi na jamii au yeye ameishi na hiyo sehemu ya uongozi. Lakini taratibu pia za utajiri tunafahamu kwamba ni namna gani mtu anaweza akafanya moja kwa moja akawa tajiri au asiwe tajiri. Lakini kutumia kiungo cha mtoto mwenye ulemavu na kusema kwamba unaweza ukapata utajiri, hiyo ni dhana potofu na ni imani potofu na inapaswa kupingwa kwa namna moja au namna nyingine. Jamii tushirikiane kabisa katika kupinga na kukomesha dhana hiyo. Si kweli kabisa kwamba kiungo cha mtoto mwenye ulemavu kinaweza kikakusaidia wewe kupata utajiri au kupata nafasi ya uongozi.
Na kuunga mkono sana mtaalamu wangu, kwa kweli umeongea kitu ambacho mimi ni nashangaa. Mimi na watoto hapa wenye ulemavu katika vituo vyote vya Amani Center zaidi ya 150 wana ulemavu mbalimbali. Tuna shida ya umaskini hapa ufukara, tunaishi kwa kuombaomba. Sasa kama watoto hao wangeleta utajiri, kituo hivi sivingetajirika?
Kabisa.
Na tunao wote na tunawatunza hapa, mbona hatupate utajiri au mpaka tuue? Mimi natoa wito, hakuna kiungo cha mtoto mlemavu au hata ukimtoa kafara yeye mwenyewe atakaye kutajirisha. Ni imani potofu inayoongozwa na ujinga.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaomba serikali na jamii yote ipige vita na kutoa elimu kuhusu swala hili. Watoto wenye ulemavu hawaleti utajiri.
Kabisa.
Laza kwa wezi tunaweza kusema ukiwahudumia vema na kuwapenda, pengine neema ya Mungu inaweza ikakusaidia, lakini sio kwa kuwazuru au kuwakata kiungo kikutajirisha. Asante sana.
Asante sana.
Basi swali la mwisho, sio mwisho sana, kuhusu matibabu ya watoto wao.
Ndio.
Wanatibiwaje na matibabu hayo yanachukua muda gani? Maana sisi tunaokaa hapa na watoto hawa, wazazi wanakuja hapa, anaomba mtoto wake mazoezi, anafanya, anatuambia kwamba ameshamaliza vituo vingi, kaenda CCBRT, kaenda sijui Muhimbili, kafanya mazoezi hospitali kubwa, halafu anakuja hapa pia anafanya mazoezi sehemu zote, anasema mtoto hajapata nafuu. Na hapa mkimpokea baada ya wiki moja labda anaondoka tena anaenda kituo kingine. Kitaalamu ni tiba gani ambayo inaweza kuwasaidia watoto hawa na kwa muda gani?
Wazazi kwa kweli wamepata wana changamoto kubwa sana kwa wazazi, hasa mzazi akishapata mtoto mwenye ulemavu. Kwa kweli wengi kwa aidha kujua au kutokujua wanapata kuhangaika sana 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 sana, na hii inatokana na elimu, pengine ukosefu wa elimu kwa jamii au ukosefu wa elimu kwa wazazi, hasa ambao wenye watoto wenye mahitaji haya maalum. Tiba ya ulemavu inategemea kwanza kabisa Kwa mfano, unapozungumzia mtoto mwenye ulemavu wa viungo, kiungo kimoja au viungo viwili vina changamoto, haviwezi kufikia hatua fulani ya ufanyaji wa kazi kama ilivyo mtoto mwingine wa kawaida. Tiba ya namna hiyo haiwezi ikachukua siku moja au siku mbili au siku tatu. Tiba ya namna hiyo inachukua muda mrefu. Hivyo wazazi, kumbuka sasa, ukishakuwa na mtoto mwenye ulemavu, ufahamu kabisa wazi kwamba tiba ya moja kwa moja itakayokuwezesha mtoto wako labda kupona kwa siku mbili au siku tatu haipo. Lakini tiba ya mtoto mwenye ulemavu inachukua muda mrefu. Kama ni ulemavu wa viungo, basi atafanyiwa mazoezi kwa muda mrefu, na mazoezi yake sio ya siku moja au siku mbili au miezi miwili au miezi mitatu. Mazoezi yake ni ya muda mrefu, ni mwendelezo katika maisha yake yote. Lakini kuna ulemavu labda pengine kama ni wa masikio, kuna visaidizi ambavyo mtoto anaweza akapewa vikamsaidia katika kusikia. Itategemea pia na aina au uwezo wake wa kusikia ukoje. Kama uwezo wake unabaki, tunaita baki ya usikivu kidogo, basi atapewa vifaa ambavyo vinaweza vikamsaidia kusikia. Lakini hakuna kidonge, hakuna sindano ambayo anaweza akachomwa au akanywa akapona moja kwa moja na kwa muda mfupi kama wazazi wengi wanavyotarajia. Matibabu sahihi ya watoto ambao wana ulemavu ni mazoezi ya muda mrefu. Tiba yake ni ya muda mrefu, inachukua aidha hata miaka miwili, miaka mitatu na kuendelea. Na kuna tiba nyingine za maisha yake yote mtoto. Kwa hivyo wazazi, toe wito kuhudhuria katika hivi vituo ambavyo vinatoa mazoezi haya, kwa mfano hiki kituo cha Amani Center na vituo vingine, kufuatilia mazoezi, kufuatilia ushauri wa kidaktari ambao unatolewa, lakini pia kuwajenga wale wenye vituo hivi sasa, kuwajenga wazazi kisaikolojia. Mzazi anapofika kwa mara ya kwanza, basi ajengwe kisaikolojia kwanza kabla ya matibabu ya mtoto wake hayajaanza, ili aweze kujua kabisa kwamba matibabu haya sio ya siku mbili au siku tatu, nitamaliza nitarudi nyumbani. Matibabu haya ni ya muda mrefu na ni ya muendelezo, na mzazi akizingatia kweli mtoto wake atakuwa na nafuu na atafikia hatua nzuri kabisa.
Asante sana mtaalamu, umenisaidia sana kwa sababu sisi wenyewe tunao wakina mama hapa ambao wanakuja na kuondoka, na ninafikiri vituo vingine navyo vinapata shida hiyo hiyo. Sasa basi, natoa wito kwa wote wanaotusikiliza na kusikia mafundisho yako. Unapompeleka mtoto kituoni, usiwe na haraka, usihangaike kurukaruka kila kituo ukafikiri ndio atapata nafuu. Tulia kwenye kituo ulichoanza kwa muda mrefu, muda wa kutosha, ulemavu wa mtoto wako utapungua na ikiwezekana kuisha kabisa. Mwisho kabisa basi, nakukaribisha mtaalamu wetu, baada ya kuzungumza hayo, utoe wito kwa wazazi, jamii na serikali kwa ujumla. Karibu.
Basi wito tutoe kwa wazazi, jamii na serikali kwa ujumla. Kwanza kabisa swala la elimu, uelewa. Jamii inapaswa kueleweshwa zaidi hivi vyanzo vya ulemavu, lakini pia jamii ipewe elimu hasa nini cha kufanya endapo itabainika katika familia au katika jamii kuna mtoto mwenye ulemavu. Elimu itolewe. Lakini pia miundombinu rafiki, kuwe na miundombinu rafiki katika vituo ambavyo vinahudumia watoto wenye ulemavu, shuleni, masuala ya kielimu, lakini katika masuala ya afya, katika mazingira yetu yote ambayo yanatuzunguka sisi kama jamii, tuwe na mazingira rafiki au tutengeneze mazingira rafiki ili basi watoto wetu waweze kuishi vizuri katika jamii kama watu wengine. Lakini pia kujenga mtandao wa usaidizi popote pale unapomuona mtu mwenye ulemavu au ni mtoto, basi kuwe na ile hali ya sisi kama wanajamii kuweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine, kuweza kumsaidia atoke pale aliko na kufikia hatua nyingine nzuri zaidi. Lakini pia fursa za ajira kwa upande wa serikali, basi itenge kama ilivyofanya sasa kutoa fursa za ajira kwa watoto, kwa vijana ambao wana ulemavu na wana ujuzi mbalimbali, ili kuweza kuwasaidia kuchochea na wale wengine ambao pengine wanaona kwa namna moja au namna nyingine wameachwa, na wenyewe waweze kujifunza na kupata ujuzi tofauti tofauti ili waweze kupata basi hizi ajira za serikali, lakini pia waweze kujisaidia wao wenyewe na kuisaidia jamii kwa ujumla. Kwa hivyo wazazi, tunatoa wito, msiwafiche watoto wenye ulemavu. Tafuta kituo kilicho karibu na wewe, tafuta shule iliyo karibu na wewe, mpeleke mtoto mwenye ulemavu ili aweze kupatiwa huduma ambayo anastahili. Huduma za kiafya, huduma za kielimu, hiyo ni haki ya mtoto mwenye ulemavu. Kwa hivyo wazazi, tuwe wito wa kutowatenga na kuwaficha watoto, lakini pia jamii kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba haki za watoto wenye ulemavu zinazingatiwa. Na serikali basi ihakikishe inatuwekea miundombinu mizuri, inasaidia vile vituo ambavyo vinahudumia watoto wenye ulemavu kwa namna moja au namna nyingine, lakini inaweka haki sawa katika upatikanaji wa ajira na huduma nyingine za kijamii ambazo ni muhimu.
Na mimi naomba basi kwa kufunga kipindi hiki, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha Amani Center TV, tumesikia aliyoelezwa na mtaalamu. Nimeguswa na kitu kimoja ambacho nataka nimalizie cha mwisho, hasa pale alipogusia kwamba watu wanaodhani kwamba kutoa kafara viungo vya mtoto anaweza akapata tajiri au akapata madaraka. Mungu alivyosema, Mwenyezi Mungu, ni kwamba ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, toa sadaka. Toa sadaka kwa wasiojiweza, wawezeshe waishi, wavae, watibiwe. Hapo ndipo Mungu anapokubariki, sio kuwaua, sio kuwatoa sadaka wenyewe. Naona mnapofanya hivyo, wanaofanya hivyo wanaangamiza sadaka, kituo cha sadaka badala ya kukijenga. Kwa hiyo natoa wito kwa wote, kama unataka madaraka, kama unataka utajiri, toa sadaka kwa watoto wenye ulemavu, wapende, walee, wahudumie. Toa mali yako hiyo ambayo unapeleka kwa mganga au sijui unapeleka kwa ni mtu akufanyie kazi ya kumkamata mtoto na kumteka. Katoe sadaka kwenye vituo vya ulemavu. Toa sadaka kwa yatima. Mtakatifu Yakobo alituambia wote, najua Watanzania wana dini. Dini ya kweli ni kuwajali yatima na wale wasiojiweza. Toeni sadaka kwa wasiojiweza badala ya kuwakamata na kuwateka. Mtafikiri mtapata baraka, matokeo yake mtapata laana ya kudumu. Asanteni sana ndugu mtazamaji wangu uliyekuwa unatazama kipindi hiki. Karibu endelee kutazama kipindi chetu na waambie wengine wakitaka kuona na kujua kituo cha Amani kinafanya nini, wabofye Amani TV, Amani Center TV, watatupata na mafundisho haya yataendelea kipindi kingine hadi kingine. Asante sana mtaalamu wangu.
Asante sana.
Asante, karibu tena.
Asante sana. Asante sana.
Kuzaliwa mlemavu mimi sikuomba,
Ila imetokea,
uumbaji wake hauna makosa.
ila imetokea,
Kuwa mlemavu mimi sikuomba,
ila imetokea,
uumbaji wake hauna makosa.